Watu wa
Utakuja kukaa hapa, mbona unaweza kuongea? Kwani nafasi si ipo hapa? Shida.
Vibe la mashabiki wa Simba. Mambo vipi?
Safi, habari.
Majina yako?
Jina langu naitwa Asmani Mshana.
Wewe unaonekana kabisa ni shabiki wa Simba, maana umeingia umeshangiliwa hatari.
Ni kweli.
Wewe ndio chama wao nini?
Mimi ndio shabiki wa Simba hapa sana.
Sana.
Katika eneo hili hapa.
Unaonaje watani zako?
Watani zangu wale wamechoka kwa sababu mpaka kiongozi anaomba hela zichangwe, wale hali yao sio nzuri.
Timu ya wananchi.
Timu wananchi, timu kwa wananchi sio tatizo. Wananchi ndio uchangishe bakuli.
Asi amewaambia, amewapa taarifa.
Sasa mbona wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanasema hela si hela zipo, maana tunaweza kusajili wenyewe. Timu kama ndio ile kuchangisha timu mle hamna. Wale wajiandae, wajipange upya. Simba anakuwa tena bingwa 2020 21 mpaka 22.
Hiyo jeuri unaitoa wapi? Maana na wenyewe wamebadilisha safu kabisa ya timu nzima kuanzia kiungo, mabeki, forward mbele. Unaonaje kwamba mchezo utakuwa mwepesi kiasi hicho?
Sisi kama watu wa mpira, unapobadilisha timu kuleta timu kuwa mpya mpaka ifikie elewane, sio leo wala kesho. Ina maana
Lakini Simba waliwahi kufanya hivyo wakati wanaanza kwenye mfumo wa mabadiliko.
lakini mafanikio yalikuwa hamna. Unapofanya mabadiliko hayo huwezi kupata mafanikio. Ndio maana Simba ilichukua miaka 3 bila kuwepo katika nafasi ya ubingwa, kwa sababu kubadilisha timu kila wakati. Unapobadilisha timu kila wakati, na maana timu inapoteza mfumo. Kocha lazima atengeneze mfumo. Utapataje mfumo? Kocha na maana inabidi aje achukue muda kutengeneza mfumo. Unapotengeneza mfumo, mtu anapata ubingwa mapema, sababu anachukua pointi mapema. Anapochukua pointi mapema, na maana nafasi ya kuchukua ubingwa kirahisi. Sasa wanapotengeneza timu mpaka mzunguko kwanza ukiisha, mtu kashakuwa na pointi zaidi ya 15 mbele. Wewe unatarajia utakuja kumtoa, wewe upate ubingwa?
Nyinyi ni Kurwa na Doto.
Sawa.
Pamoja na kwamba mna ule utani wa kimichezo, utakuwepo siku ya mwananchi kwa support wenzako?
Siku ya mwananchi siwezi kuwepo kwa sababu sisi tunataka twende Arusha kushangilia ngao ya hisani Arusha.
Kwa hiyo utakuwepo Arusha.
Sisi tunataka twende Arusha.
Utaenda?
Mimi lazima niende.
Mambo mzima.
Safi. Mimi mzima. Wewe?
Shabiki wa wewe ni Simba.
Simba.
Nasikia wanakuita Manara Manara au nimesikia vibaya?
Wamependa kunipa hili jina, tunafanana na Manara.
Unafanana naye kwenye nini labda?
Kwenye maneno, kwenye ushabiki wetu tunafanana.
Unaonaje usajili wa Yanga? Haukutishi kidogo?
Usajili wa Yanga mimi hauwezi kunitisha kwa sababu timu yote inayofanya usajili bila kocha inaita grupu la watu. Sasa wale wanaleta watu ambao wanakuja kuziba, yani hawajui hata wanakuja kucheza kwenye position gani. Kwa sababu huwezi kusajili bila kocha. Kocha ana mahitaji yake, ana maigizo yake. Lazima afanyie watu test ambao anawahitaji. Sasa mnavoleta tu kama mnaleta kundi la wafanyabiashara, wanakuja kurundikanika pale, watakayeshindikanika itakuwa kama msimu ulioisha. Walileta kundi la watu likawashinda wakafukuza.
Wengine lakini mmewachukua, tunaona mna Morrison saizi.
Kwa sababu tulichungulia, yule ilikuwa ni kikwazo pale, Yanga ingeendelea kuwa bora Morrison akibaki pale. Sasa tumechukua kile ambacho ni bora, waendelee kubaki na makapi yao ambao wanaendelea kuyashangilia taifa.
Mna uhakika gani kwamba hao waliosajiliwa sasa hivi na waliokuwepo zamani watashindwa kuwa bora?
Yaani uhakika ni mmoja tu. Kwanza ukiona Yanga anasajili pasipokuwa na kocha ni tatizo. Lazima wale wachezaji watakuwa wabovu kwa sababu wale wachezaji wamepointiwa na watu ambao sio walimu. Yaani mtu kaingilia fani ambaye sio yake. Kwa hiyo lazima kukosea kupo.
Haya, tumeona Simba Day Diamond alitumbuiza pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Na tunaona Yanga Day siku ya mwananchi kunakuwa kuna Harmonize. Wewe unalizungumziaje hili jambo?
Mimi nadhani huku ni kuigana, na kama ni kuigana sisi wale Yanga hawatuwezi, na ndio maana wameiga, kwa sababu hii mwanzo walikuwa wanatucheka sisi tuna siku yetu, lakini na wenyewe wameenda kule kule. Tumeenda pale na swaga za kumleta Diamond kuja kufanya tamasha letu lio kubwa, kwa sababu tamasha la kumleta Diamond kwanza ni mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki. Ile ni kulibrand kwa tamasha letu lionekane nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Ndio maana tumemleta Diamond. Sasa wenyewe wameiga na wenyewe pia wanamleta Harmonize. Kwa bado wanaendelea kutuiga na watatuiga sana. Si bado tunaendelea kubadilika, sababu kila tukifanya jambo kubwa na wenyewe wanabidi waige.
Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Uko poa kabisa.
Poa.
Tumeona wakati wa mabadiliko ya kuacha wachezaji wa zamani na kusajili wachezaji wapya katika kikosi cha Yanga, kuna baadhi ya wachezaji ambao wametumikia Yanga kwa muda mrefu waliachwa. Na hapa namzungumzia Kevin Yondani na Juma Abduli. Wewe hilo swala ulichukuliaje?
Hii nimechukulia poa kwa sababu ile timu inabidi isafishwe. Wale usiweke wachezaji ambao wapo tu wamekaa kwenye benchi, chukua wachezaji ambao wanacheza. Ndio maana wamepigisha msasa, wataka chukua wachezaji ambao inabidi wacheze, sio kukaa benchi.
Ukikiangalia kikosi cha Yanga na usajili unaofanyika, unautazamaje msimu wa 2020-2021?
Ni msajili fresh. Si tunasubiri tu, si tukisajili Simba wanaingiza hela kwa sababu wana hela, basi wanawahi bandarini, wanawahi airport, wanawahi huko juu kwa juu. Lakini sisi ndo tunaosajili.
Sasa ukiangalia kuondoka kwa Morrison labda kwenye klabu ya Yanga, wewe unauchukuliaje?
Poa tu, wapo kama wote yani.
Na sakata lake linavyoendelea, mara Yanga wanasema ni mchezaji wao, Simba wanacheza wanasema wamemsajili. Wewe unaonaje sakata liishe ama waendelee kuvutana?
Kwa mimi ninavyoona, kwa sababu yule anajifanya muuni muuni, wamuendeleze hivyo hivyo, ila watu hawana mpango naye, washachukua vyombo vingine. Ila kwa sababu anajifanya mjanja mjanja sana, watu wanampeleka peleka kutokana na ujanja wake.
Nasema sasa kama mnataka kusajili wachezaji wa kimataifa 10. Sasa na Morrison naye bado yuko ndani ya kikosi cha Yanga na bado yuko Simba na hatocheza. Hauoni kama inawazibia nafasi moja ya kuwa na mchezaji wa nje?
Tunampiga chini tu. Haujawahi kuona mtu, yani mchezaji anachukuliwa, lakini kutokana na nidhamu yake mbovu anawekwa benchi tu mpaka msimu wake uishe.
Habari ya saizi?
Nzuri.
Majina yako?
Mimi naitwa John Hugo Chikwema.
Nani?
John Hugo Chikwema.
Aha. Mr. John, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba damu damu kabisa.
Ehe. Vipi kwanza ulionaje siku ya Simba?
Kwa mimi binafsi nilifurahia sana kwa sababu Taifa sijaenda, nilikuwa Bandaumiza pale bondeni Jangwani pale.
Ulienda Taifa? Uliwanyima kiingilio chako?
Hapana, sijawanyima. Nilipenda sana niende, lakini kama mnavyoona nikawa nimebanwa na biashara kwa nakosa jinsi ya kwenda.
Sio mbaya, kikubwa ni kwamba ulifuatilia tamasha. Vipi ulionaje kiwango cha timu kwa ujumla na usajili uliofanyika?
Kwa mimi kwanza inabidi niwapongeze sana Simba Sport Club viongozi kwa kufanya usajili mzuri. Pia kwa mimi nilivyoangalia, nilivyokuwa nataka wafanye ndo wamefanya. Kwanza kabisa nilikuwa nataka safu ya beki iongezwe. Vile vile nilivyotaka ndo wamefanya. Pale kuna Ame pale wamemleta yule Onyango, kani yule dawa kabisa yule nilimuona. Alafu pale mbele nilikuwa nataka pabadilike. Nimemkuta pale yupo huyu Mugalu, pia wamemleta Ilanfya, wote moto waliweka siku ile.
Kwa kikosi cha kwanza na cha pili kilichocheza ile siku, yupi mchezaji wako nyota ambaye ulifurahishwa naye zaidi?
Kwa pale naweza kusema lakini sio kwa ushabiki. Ninasema tu kutoka moyoni. Pale niliyemuona kidogo kanivutia. Mikiki mikiki ya Morrison ilinifurahisha. Pia mwingine ambaye niliona ananivutia kabisa, Onyango. Onyango.
Vipi upande wa pili unaonaje usajili wao? Wengi wanatamba kwamba watawaweza, maana msimu huu imekuwa ni timu ya vijana na timu ya watu wazima. Wewe unaonaje, jicho lako likoje?
Wale wenzetu tumewazoea kwa sababu wale maneno yao kila siku. Tunajua hata vyura mvua ikinyesha unasikia kekwe, lakini maji yakikata wanakufa, wengine wanakimbia. Kwa hiyo yale ni maneno tu. Na wale siku zote hawajawahi kusajili kitu kizuri. Kati ya wachezaji 10 waliosajili utakuta wawili ndo wazuri, wengine wote magarasa. Walikuwa kina Ikipe, walikuwa kina Molinga, watu wana kilo 100, 200, eti mnakuja wacheza washindane na sisi. Hao wamefeli. Tuwasubirie tuwaone.
Haya ni maneno ya mashabiki jamani. Lakini vipi unautazamaje sasa msimu mpya?
Kwangu mimi msimu huu unaokuja naona upo vizuri. Kwanza mimi napendaga kuongea so kwa ushabiki. Unajua mambo mengine huwa tunaweka utani tu. Lakini kwa msimu huu timu, yani ligi ipo kiushindani zaidi. Kwa sababu ukiangalia kila timu wamejipanga, wamesajili, wamefanyaje. Ukiangalia hata timu ndogo, nichukulie mfano timu ndogo. Ukiangalia Namungo, kuna timu zimepanda daraja kama Gwambina, umeona zote zimesajili vizuri, pia zina makocha wazuri. Amesajili Yanga, Mbunyizaela yupo pale, umeona. Anajua mchezaji gani wa kumkaba kwenye ligi, timu gani ngumu, anaelewa. Pia ukiangalia Yanga nao sio kama hawajui mpira, wanajua, ndio maana ligi iliyoisha walikuwa nafasi ya pili. Ukiangalia Azam nao hawapo nyuma, ukiangalia Namungo nao hawapo nyuma. Pia timu nyingine zimejipanga vizuri. Kwa hiyo mwaka huu hatutategemea tena Kumwacha mtu pointi 10. Kwa mwaka huu ni kupambana kweli kweli. Yaani mwaka huu pressure ipo. Ipo.
Turudi sasa kwa mnyama hapa nyumbani. Vipi, unakionaje kikosi chako?
Kikosi cha Simba kusema kweli kimeimarika. Unajua tulikuwa tunajikamilisha toka misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo sasa hivi tulichofanya tumejazilizia tu wale mapungufu mawili matatu upande wa beki, forward lines na tumeongeza viungo. Kwa hiyo kikosi kimezidi kuimarika, kimezidi kuwa kizuri zaidi ya mwanzo naweza nikasema.
Mkiachana na Kanda ambaye mmemwacha, labda ukizungumzia leo ukiambiwa labda pale mbele wanataka wamchomoe Kagere, unakubaliana na hilo swala?
Naweza nikakubaliana nalo kwa sababu ukiangalia hata performance ya Kagere sasa hivi imeshuka kwa kiasi fulani. Hata ukiangalia magoli mengi ambayo tunapata timu ya Simba, magoli mengi yanafungwa na viungo na mabeki. Kwa hiyo hata Kagere kama atatoka halitokuwa pengo sana, kwa sababu hata mechi iliyopita tumeshinda goli 6 bila uwepo wake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatumfikirii sana kwa future, kwa sababu kwa makadirio ya kawaida Kagere hawezi akacheza zaidi ya misimu mitatu. Kwa hiyo umri umeenda, pia performance imeshuka kikweli.
Sababu gani?
Kagere wa sasa hivi sio kama Kagere wa zamani. Kwa hiyo hata kama nitaambiwa hata kesho asubuhi Kagere anatoka, mimi kama mwana Simba siwezi kushtuka hata kidogo.
Mchezaji gani ambaye ukiambiwa anaondoka Simba unaweza ukakosa usingizi, ukalala, ukaota?
Maana dadangu mimi nikisikia sasa hivi bwana Chama ameondoka. So kwa sababu usingizi hata nikafikiria nikatafuta jezi ya njano nivae. Haki ya Mungu Yaani Chama bwana ndo nampenda kuliko mchezaji yote pale kwa Simba.
Chama. Na akaondoka Chama akaenda Yanga, utakuwa mshabiki wa Yanga?
Kwa mshabiki wa Yanga inakuwa ngumu sema kiukweli, upendo wangu kwa Simba utapungua. Yaani kama nilikopo na shabiki wa Simba kwa asilimia 120, naweza nikashuka hadi kwa asilimia 40.
Labda itafika wakati Chama kiwango kitapungua, vipi na wewe utapunguza mapenzi na Simba? Maana ulikuwa Simba kabla Chama hajakuwepo.
Sema kwa bahati nzuri nafasi ambayo anacheza Chama kuna mtu ambaye sasa hivi tunamuona kama ni mbadala wake. Kwa sababu Chama mara nyingi tulikuwa tumemzoea asipocheza namba 10 basi atacheza namba 8. Last game tumemchezesha namba 8 Lalibwaria Mzambia mwenzake. Kwa wafuatiliaji wa soka, Lalibwaria hata timu ya taifa ya Zambia anamkalisha benchi Chama. Kwa hata kama uwezo wake utashuka tumeshapata mbadala mzuri, kwa hiyo tutakuwa tuna wasiwasi sana. Sema kwamba still Chama nitamisi kulingana na uwezo wake, jinsi anavyoweza kupenyeza pasi, kusukuma mpira, pia analijua goli. Chama anaweza akafunga sehemu ambayo mtu wa kawaida hawezi kujua kama hapa anaweza akafunga. Kama mfuatiliaji wa soka ukiangalia ile game ya Simba na Nkana, ile game halijawahi kutokea, ile goli kama ile halijawahi kutokea tena Afrika Mashariki yale. Nadhani umenielewa bidada.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama ulivyofuatilia, hayo yalikuwa ni matangazo kuhusiana na kuelekea katika siku ya wananchi, lakini pia ni maoni mbalimbali kwa wadau wa soka ambao kama ulivyowasikia kila mmoja mwamba ngoma vutia kwao, lakini wengine wameongea kisoka na wakilichambua soka kwa undani wake. Yangu jina ni Lulu Ernest Ringo, lakini nyuma ya kamera alikopo naye Chazi ambaye amefanikisha kabisa kukuletea matangazo haya. Kikubwa zaidi na kusi usiache kufuatilia Jamvi Online TV kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo, kisiasa, kijamii. Na tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha yale ambayo yako kikamilifu. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.